Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za wajawema tutaangazia safari ya watu watatu waliokwama katika pango. Hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, watu watatu wa umma mmoja kabla yenu walitoka safarini na wakajihifadhi pangoni ili tu kupitisha usiku wao, kwani walitembea safari ndefu sana na usiku ukawakuta wakiwa ndani ya pori na hawakuwa na mahali pa kujihifadhi isipokuwa katika pango. Basi walipoingia ndani ya pango hilo na wakajihifadhi, jabali liliteleza kutoka mlimani na likaziba lile pango walilojihifadhi. La haula! Basi kwa sauti ya pamoja wakasema, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kutunusuru kutoka mahali hapa, na hakuna dalili yoyote inayoonyesha kwamba kuna mtu ama kuna msaada unaweza kutufikia mahala hapa. Hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa msingi wa matendo yetu tuliyoyafanya. Yani kila mmoja afikirie kichwani mwake ni jambo gani amemfurahisha Mola wake, kisha tumuombe Allah kwa jambo hilo atutolee njia katika jabali hili. Basi hapo mmoja kati yao akasema, ewe Allah, nilikuwa na wazazi wangu watu wazima sana ambao nilikuwa nikiwalea mimi, na nilikuwa simpi maziwa mtoto wangu yoyote au mtu mwingine wa familia yangu, na watumwa ambao nilikuwa nikiwamiliki kabla ya kuwapa wazazi wangu hao. Siku moja nilikwenda mbali kabisa kwa ajili ya kutafuta kitu fulani, na sikuweza kurejea kwa wazazi wangu mpaka wakalala. Subhanallah. Na nikakama maziwa yao ya jioni kwa ajili yao, na nikawakuta wao wamelala. Hivyo nikaogopa kuwabughudhi na kuwaamsha, kwani hakuna kitu cha thamani kwa watu wazima kama usingizi. Nikachukia kuwapa maziwa watoto wangu na watu wengine wa familia yangu na watumwa ambao nilikuwa nikiwamiliki kabla ya kuwapa wazazi wangu hao. Hivyo basi, maamuzi niliyoyachukua, nikasimama karibu yao nikiwa na bakuli la maziwa mkononi mwangu, nikiwasubiri waamke mpaka ikafika alfajiri. Yani usiku kucha nilisimama mlangoni mwao mpaka alfajiri ilipofika. Hapo wakaamka na wakanywa sehemu yao ya jioni ya maziwa ambayo niliwachelewesha. Kwa furaha na tabasamu, wazazi wangu wakafurahi na wakatabasamu tabasamu lililojema. Ewe Allah, ikiwa haya yote niliyafanya kwa lengo tu la kukuridhisha wewe ya Rabbal Alamin, basi tunakuomba leo utufariji na utufungulie jabali hili ili tuweze kutoka. Aliposema maneno haya, ajabu ya Allah, lile jabali likasogea, lakini nafasi iliyopatikana haikuwatosha wao kupita. Basi hapo mtu wa pili kati yao naye akanyanyua sauti kwa Mola wake huku akisema, ewe Allah, nilikuwa na binti wa ami yangu ambaye nilimpenda sana kuliko mtu yoyote katika dunia hii. Nikataka kutimiza matamanio yangu, yani nikataka kuzini naye, lakini yule binti kwa hofu ya Allah akakataa. Hatimaye mwaka wa njaa ukamlazimisha kunijia, kwani maisha yalikuwa magumu sana kwa upande wake. Na aliponijia nikampa dinari 120 kwa nia ya kunikubalia mimi nizini naye. Kwa hivyo yule binti wa ami yangu kutokana na shida alizonazo akanikubalia, Na wakati nilipoweza kupata kukaa juu ya kifua chake ili kuanza kuzini naye, subhanallah, yule binti akasema, si ruhusa kwako kukata utepe, yani kuitoa bikra, isipokuwa kwa haki ya halali kabisa ambayo ni kunioa. Aliposema maneno haya yule binti, nguvu zikaniishia, nikaachana na lengo la kumwingilia, ijapokuwa alikuwa anapendeza zaidi kwangu kuliko watu wote, na nikaziwacha zile dinari pamoja naye. Ewe Allah, ikiwa haya yote niliyafanya kwa nia na lengo la kukuridhisha wewe, basi tunakuomba ya Rabbal Alamin utufariji na ututoe mahala hapa na utufungulie jabali hili. Basi kwa ghafla lile jabali likaporomoka tena na likaacha nafasi ambayo bado hawakuweza kupita. Basi hapo akabaki yule mtu wa tatu, naye kwa sauti akasema, ewe Allah, mimi niliajiri wafanyakazi na nikawapa ujira wao wote baada ya kumaliza kazi yangu, isipokuwa mtu mmoja ambaye aliondoka pasi na kuchukua haki yake, na nikautumia mshahara wake katika biashara zangu, na biashara zangu alhamdulillah zikastawi vizuri sana. Lakini siku ya siku yule bwana akarejea kwangu baada ya muda mrefu na kusema, ewe mja wa Allah, nilipe haki yangu, kwani unakumbuka nilifanya kazi kwako? Nami bila ya kinyongo nikamjibu, vyote unavyoviona hapa ni vya kwako, yani ngamia, ng'ombe, kondoo na watumwa wote wanaofanya kazi mahala hapa, vyote ni vya kwako. Yule mja akasema, ewe mja wa Allah, usinifanyie maskhara, nipe ujira wangu, mimi nina shida. Nami nikarudia tena kumwambia hivyo hivyo, vyote unavyoviona hapa ni vya kwako, sikufanyii maskhara bwana. Kwa hivyo akachukua vyote na akaondoka, na hakuniachia chochote katika mali zile. Ewe Allah, ikiwa haya yote niliyafanya kwa lengo na nia la kukuridhisha wewe, basi tunakuomba ya Rabbal Alamin utufungulie jabali hili ili tuweze kupita. Basi kwa ajabu lile jabali likafunguka tena, na alhamdulillah wakaweza kutoka mahala pale. Subhanallah ya Rabbi. Yapo mengi ya kujifunza katika simulizi hii, lakini kubwa ni kujiuliza, ndugu yangu Muislamu, wewe pamoja na mimi, tunalo jambo lolote tulilomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo amelipenda, na kupitia jambo hilo tuna uwezo tukamwomba Allah chochote na akatufanyia papo kwa papo? Ikiwa hatuna amali ya kutusaidia katika dunia hii, je, zipo amali za kutusaidia katika hayo maisha ya akhera? Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi maneno haya. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu katika YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Neema ya Uislamu, na pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili tu kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.